Maharage hayo.
Maharage wapi mdogo wetu?
Mwanangu. Kwa poto ngoma. Haya, piga piga tondoke. Umwana mtu.
Sema nini wanangu?
Wewe sasa subiri uone sasa ninavyomtandika.
Mimi mwanangu kuna demu nimetokea kumpenda, sema naona tabu kwenda kumwambia mwanangu, naogopa yani naona.
Yaani nakuona kama muuni unafagilia mapenzi. Okay, sawa, sio mbaya. Acha mimi nikushauri. Eh? Mapenzi ukiyaweka mbali yatakufelisha. Kabisa yatakufelisha. Kwa cha msingi sekondari, kama mwanamke unampenda, eh? Mfuate mwanamke, au sio bana? Muelezee. Bwana, mimi nakupenda, nikinywa maji nakuona kwenye glasi, eh? Kama labda nikila ugali tonge, pa, nikiingiza mdomoni kwako. Ah, mwanamke anakuelewa. Haki ya Mungu anakuelewa.
Wewe mwanangu, ushauri wako mbona mrefu sana mwanangu? Sasa mimi maneno hayo yote niyazingatie mwanangu, kichwa hiki kweli cha kuzingatia maneno hayo.
Oh, sijali. Huyu anakupotosha sasa sikia. Wewe ukishachomoka hapa mguu wako, wewe moja kwa moja hadi ubandani, kakanyage pombe, wewe agiza makreti na makreti babu. Ukishatoka napo, upo mbwi, ukimfuata demu ile, uhakika umemsimamisha leo unampangilia mambo yalonyoka yani hata atoboe hata kidogo, atoboe hata kidogo yani babu, ndio hivyo yani.
Wewe mwanangu, ushauri wako konki kwa sababu hauna mambo mengi, yani mambo machache tu, mambo yanaisha.
Wewe ndugu yangu aliyokuambia mapenzi yanaenda kwa pombe nani? Haya sasa, umelewa. Unaenda kule unamtongoza mwanamke, mwanamke unamtongoza akakukubali, eh? Pombe imeisha, mwanamke anakuambia mapenzi yameisha. Yaani maana yake kwamba hata ulambi. Ulambi kitu. Sasa wewe hapo ulipo unaacha kwenda kumfuata kavukavu kumuelezea halisi ya maisha yako, eti unywe pombe hapo ndo mfuate. Ndugu yangu, hizo ni akili za bata, anatembea peku kisa na viatu.
Fumbo fumbo kinanipaga mengi maswali. Fumbo fumbo hivyo alofumba fumbo ni nani?
Mganga, mimi nina shida. Na shida ninayopitia mimi, kuna ndoto ambayo naiota kila siku. Nataka kushangaza, ndoto ni hiyo hiyo moja na mtu huyu huyu. Kumbe nijue hii ndoto ina maana gani kwangu, na huyo mtu ni nani, na anataka nini kwangu.
Oh, yeah. Badi. Kijana, umesema ya kuwa unataka kumjua, si ndio? Badi. Je, ukishamjua utafanya nini kijana? Oh, yeah.
Mimi nifanye maamuzi ambayo itakuwa nataka hii ndoto isirudie sina kwangu, isirudie kabisa kwenye maisha yangu, ifutike kabisa na akili yangu.
Si ulitaka kunijua? Ndio mimi hapa.
Ndio huyu mganga.
Naona umenifukuzia ndege wangu, si ndio?
Alafu na wewe unayejifanya mganga, nakupa onyo, sitaki upite katika njia zangu.
We mchumba tu na huwezi kujifanya chochote kwenye himaya yangu. Badi. Jaiva.
Umeelewa mjinga wewe. Mimi tayari mshaanza kuniboa hapa.
Yaani wewe unaangalia bado hapo hapo umeboeka.
Naona kama nichanganya changanya mimi nishajua kakangu bwana.
Oh mwanangu, hizi kama unazoa kete mwanangu, oa oa. Oh mwanangu utakuharibu uje mwanangu.
Hii, wewe unapiga mimi wewe?
Sisi nenda kucheza mbona mwanangu unazoa kete, mbona kama hivyo babu?
Oya.
Mbona kama hivyo?
Wewe unarudisha hela.
Ela vipi? Si umeisha mchezo?
Utaishaje wakati kete juzi?
Sasa mwanangu nachukua na poa. Ah, regesha langu, regesha langu.
Umesikia?
Ah.
Niweke buku langu hapa juu.
Bwana wewe. Basi mshikaji wangu.
Regesha sasa hapa, eka sasa. Chapo dakika sifuri nyingi kaka sasa hapa. Mbona kama hivyo babu?
Na.
Nachukulia na poa.
Kumbe tukajaisha eh? Show boys bwana. Nimekuwa. Nao kwa serious yani, mind kweli yani. Nikamata mabao.
Lete hapa hela hiyo.
Oa, oa, oa. Umempa bado yangu.
Ah baba, kwani hapa tumeweka shilingi ngapi yani? Oa mwanangu, oa. Mimi nimeweka shilingi ngapi hapa?
Oa, bado ya kwangu weka eka yake na mimi nimeweka yangu bado ya kwangu weka.
Hapo mdogo wetu ndio ujifunze, maana yake usipende kutimua timua, umesikia?
Nasikia vizuri.
Ila kwanza leo kama ndio usela ndio upo hivyo usela.
Unajua bei ya kete babu, unajua bei ya kete?
Ah, usela ndio upo hivyo.
Lete bei ya samba, wewe unajua bei ya kete au?
Sasa mwanangu, unajua sela tumetafutaje mwanetu? Yaani sina kuja kuenjoy mdogo wetu, unaenda kutiatia mikono.
Unajua bei ya kete?
Nishalipa hapo na panga bao. Wewe vipi mwanangu wewe, mimi nishalipa hapo sio baridi.
Alafu uje siku nyingine nikuoneshe.
Mana balaa kila siku, ugomvi na mikiki, na bado njaa iko huku, nateswa na dhiki,
Agiza basi mwanangu.
Tuletee vitatu.
wanaopaa usiku
Changamka, vya vitatu ndio nikaaje? Ah, kumbe mama mwenyewe mzungu.
Sasa ndo vakujaa vitatu.
Mama mwenyewe mzungu kaelewa sio yako kaja. Sema hicho kiglasi hicho mpasie Gaddafi tu.
Baridi kama wakati na glasi hapo bado poa.
Mimi naishi mwanangu kavu kavu, si wajua.
Baridi.
Fumbo, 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 fumbo.
Ndio walu ya kuhehe kiungo wangu.
Sijakosea?
Moja kuhehe.
Basi ngoja nikae hivi basi. Hapo si unaiona hiyo? Si unaiona?
Ongeza ongeza ongeza.
Hapo si unaiona? Maana sisi sio sisi tumezoea toka longi.
Yeah.
Heshima. Mimi mwanangu ukanipinga hapo nyewe hapo. Si unaniona? Sasa sio jinsi gani inavyopigwa. Umeelewa? Inapigwa hivi. Umeona?
Choki, unataka nikwambie nini mpaka nielewe?
Sisi tunakatana stimu bwana. Ah. Angalia sababu nayo ulizika huyo. Unakaa nyumbani tu na huzuni huzuni pale. Unafanya nini?
Yogi.
Nakusikia hapo.
Sambona kaka
Sasa mwanangu unanyanyuka nanyanyukaje? Sasa mwanangu tu enjoy life, maisha yetu haya haya.
Waingereza na kwa hivi something paradox najuka.
Mimi mwenyewe hapo nimeelewa sababu mimi si mzungu mwenzio. Lakini wapo sielewa. Kama sisi hajaelewa.
Sikiliza Choki, wenzako wote mbona mwenzako anakunywa hapo, mbona hajafikia hatua ya kuvua nguo? Hujui kama unajizalilisha?
Ndio style yake sister, alafu ndo kama hivyo mwana asinzia yenyewe. Mimi style yangu ndio hapo, maana yake najienjoy.
Hichi ninachokuambia naomba uzingatie. Kunywa pombe, vua nguo, ukija ukibakwa, sina msaada na wewe. Sijui unanielewa? Maana ninachokuambia hutaki kunisikiliza.
Nazungumzia kubakwa hichi. Sasa nitabakwaje Gaddafi? Style na feli sawa kama mimi nitabakwaje wakati Gaddafi yupo? Alafu si unanilinda mimi na mali zangu zote. Ndio ipo hivyo sister, wewe nenda katoe mazingira hayo masotojo, mimi nije kuenjoy.
Mfumbie mjinga fumbo, mjanja naelewa fumbo. Kwa hiyo hata nikitunga uongo, si watafumbua fumbo. Mana balaa kila siku, ugomvi na mikiki, na bado njaa
Mama Shura wewe. Ah. Wanangu mbona sauti kwa chini sasa? Basi kama vipi ngoja tubadilishe nyimbo wanangu hapo wenyewe tucheze wote maana yake mpaka chai. Umesikia? Amina ulivyoniacha mwenzangu nimekonda, nimekuwa kama njiti ya kibiriti. Unajua njiti ya kibiriti? Ndio nimekuwa mimi hapa Ashura. Eti Ashura, Amina. Amina Bayoda, mimi nakuelewa. Na unajua jinsi gani mimi naumia kwa ajili yako Ashura. Ashura, Ashura mbona umenikalia mbele? We. Atuli. Fadhali yani God ka bless me. Leo nimekutana nayo live ban to ban. Ban to ban. Face to face for me and you. Mchumba, mambo vipi?
Kwa hiyo umenisimamisha hapa ndo kuniambia huo upuuzi wako, si ndio?
Sasa mpaka nifunguke, kwani mnashindwa kujiongeza? Mimi mwenzako nakupenda, afu da nakuwa mpweke sana nisiposikia sauti yako, ndio maana one time moja hivi. Da. Mungu a bless for you.
Sasa ngoja nikwambie. Mimi siwezi kukupenda mlevi kama wewe. Yaani nakupeleka wapi kwanza? Eh? Hata nikikupeleka nyumbani kwetu anakukata mtu mlevi mbwa, nikuchukue wewe nikupeleke wapi mimi?
Kwa hiyo yani sikutaki, fanya tu mambo yako kakaangu.
Mama we. Kwa hiyo maana yake sasa unaamua unihukumu au sio? Kwa ajili ya vitu vidogo.
Yaani
Unafanya nini?
sio hapa kaka ananichelewesha.
Bwana kuchelewesha, hii ndio sema kukaa kuongea na mbwa, si ndio? Yaani unaongea na mlevi ambaye sijaelewa. Unaona kisa sasa wewe? Sikiza nikwambie kitu. Nikifumba macho hivi nikifumbua nisikuone. Ondoka.
Usiniuzi kama utakataa kujibu. Vipi mwanangu?
Hivi Choki? Dada yangu mimi. Kumbe mwanangu tunakaa, tunapanga, tunapangua, tunafanya mazingira mengine. Kumbe wewe unamtaka dada yangu, si ndio?
Mimi sasa ni mtongozaji siseli, manake yule damu yetu mimi na wewe, manake dada yako ndo dadangu mimi dada.
Sikiliza nikwambie kitu wewe. Mimi nina akili sawa sawa. Unajua nijaribu kushangaa kwanza na kukaa kufikiria. Huyu anaomba ushauri. Akapande mwanamke gani kwenye kijiji hiki? Kumbe rafiki yangu anaomba ushauri. Unamtaka dada yangu mimi? Yaani mimi nakupa ushauri unakuja unanitongoza dada yangu mimi?
Sasa yeye hapo anapenda kumaanisha vitu vidogo vidogo, eh? Mimi yule sijamtongoza, nitamtongozaje sisteri wangu? Manake chako changu changu chako damu moja, eh? Sisteri wako ndio sisteri wangu mimi.
Sina damu kwenye ndugu, nisikilize.
Eh?
Kwenye siku ambayo mimi nimekutoa akili na kukutoa kwenye mahesabu ya urafiki, leo nimekutoa kwenye mahesabu ya urafiki. Yaani kuanza leo mimi na wewe urafiki basi. Yaani ukiniona pita kule, mimi napita huku. Yaani sitaki hata uniite, nisikie malaria malaria. Mwanangu nakukata shingo, nakukata kichwa mbwa wewe. Sina damu kwenye ndugu.
Ah, sawa.
Yaani kuanza leo mimi na wewe urafiki basi. Mimi na urafiki basi. Yaani kuanza leo mwanangu na ulevi wako huo, mimi na wewe ndugu yangu basi. Mimi mwenyewe chizi kama wewe, mwendawazimu wewe.
Fumbie mjinga
Jiangalie bichwa kama tofali.
Jamani, mimi
Acha na mimi kwanza jamaa jamani.
janja naelewa.
Mbona mara nakwambia mbwa.
nilikuwa naomba kwanza mashahidi wawepo kwa sababu
Kwa hiyo hata nikitunga uongo
Nini shobo?
siwatafumbua.
Kwa kweli yani ndugu yangu wewe. Kwa kweli najivunia sana kuwa na wewe.
Kawaida
Yaani hawa sitoacha la furaha hata mara moja. Ah, piganeni. Piganeni.
Kwa hiyo unanicheka, si ndio? Jamaa changu.
Watoli.
Oa, sikiliza.
Nitakuzingua sasa, wasinyosha kidole. Nitakuzingua sasa hivi toli.
Kwa nini unachukuliaje mimi?
Piganeni sasa. Piganeni.
Yaani mimi unanikazuka?
Piganeni.
Wewe mimi natumwa mada.
Ah, kwa mimi unachukua kama kwa kuchemsha, si ndio? Oa, sikiliza nitakuharibu wewe.
Wa mdogo wangu.
Piganeni, piganeni.
Oa.
Kubali
Sikiliza mimi.
Afu wewe,
kushindwa, piganeni.
Oa, oa.
nitakuzingua.
Piganeni.
Unachia wewe.
Oa.
Oh, shobo shobo shobo.
Ah, kasheni haribia mambo yangu.
Shobo. Nyie ndugu, kuna haja gani ya kugombana sasa?
Shobo, shida nini kwani?
Mbona mimi sielewi? Kwani kimetokea nini hapa?
Kwa hiyo ndio kawaida yenu. Basi sawa, mimi niwaache na kawaida yenu.
Mbona sielewi mchongo hapa?
Oa, Shobo. Hii sio jambo la kawaida. Kuna kitu hapa kinaendelea. Mimi ngoja niingie ndani.
Leo mchana hadi mchana. Na wao si wenyewe hapa na mara gombana tu.
Yeah, mie malaria, nimeachiwa mtoto wa miezi 6. Vipi nitamlea mimi? Vipi nitamlea mimi? Changamoto inapokuja nashindwaga kuikabili. Najiuliza hili swali, mbona naona mauja uja. Itaanzia wapi kumpeleka kwao? Najipaka moyo